Kikosi cha KMKM kimefanikiwa kuokoa watu 10 huko Mwana wa Mwana baada ya chombo chao kukumbwa na wimbi. Akitoa taarifa tukio hilo, mkuu wa KMKM Komodo Azan Hassan Masingiri wamesisitiza wavuvi kuwa na utamaduni wa kusikiliza na kufuata maelekezo ya utabiri ya hali ya hewa ili kuweza kujiepusha na majanga baharini. Komodo Masingiri ametoa tahadhari hiyo kufuatia kikosi chake kuwaokoa wavuvi 11 baada ya chombo chao kupata dharuba ya wimbi kali huko baharini.
Pokea taarifa za wananchi kuhitaji msaada wa uokozi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kwenye mida ya saa 8 na kitu usiku. Watendaji wangu walipata taarifa hizo kupitia mkuu wa wilaya ya Mkoani Mheshimiwa Mjaja. Kwa taarifa tulizonazo, katika wahanga hawa kuna baadhi ya wengine ndugu zake. Baada ya kupata taarifa zile, tukachukua hatua zote, kwa sababu ilikuwa mida ya usiku, na dhamira ya kikosi maalum cha kuzuia magendo ni kuilinda bahari, kuokoa wananchi wa Zanzibar, pamoja na masuala mengine yatakayotolewa maagizo na kamanda mkuu idara maalum SMZ Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika kutekeleza jukumu letu mama, ilibidi itoe maamuzi ya kutoa chombo changu kikubwa kulingana current ya bahari ilivyo usiku na watabiri wa hali ya hewa wanavyotueleza kwamba bahari sasa hivi sio nzuri. Sikuweza kutoa vyombo vidogo, ilibidi nitoe chombo changu kikubwa kiweze kuchana mawimbi mpaka kufika eneo la tukio. Bahati nzuri tuliwakuta wakiwa wanakokotwa na maji kama alivyojieleza, na sisi kama watendaji, kama waokozi tulichukua hatua za kukifunga chombo chao na wao wenyewe tukaingiza kwenye chombo chetu. Tumekuja nao kama mlivyowaona sasa hivi wakiwa hai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ningependa kutoa msisitizo, tusikilize watabiri wa hali ya hewa, mazungumzo yao au taarifa zao. Mpaka sasa hivi inaonyesha wazi kwamba wananchi hatufuati maagizo ya serikali kwamba bahari sasa hivi ni mbaya, baharini hakuendeki, ukizingatia chombo chao ni kidogo. Kwa hiyo obvious hawezi kuhimili pirika pirika za baharini za mawimbi kulingana na hali halisi ilivyo.
Komodo ameendelea kusisitiza kwa wavuvi kuwa na vifaa vya uokozi ili kuweza kujiokoa iwapo atapata dharuba baharini.
Isitoshe, kama mlivyowaona wazazi wetu au ndugu zetu wote, hakuna hata mmoja mwenye life jacket. Nilishasisitiza kama mkuu wa KMKM kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba, mnapokwenda baharini ni vyema japo wanne katika watu 10, hata wanne au watano muwe na life jacket kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Kitendo cha kuwakuta wazee hawa wahanga hawa wako hai ni kudra za Allah, kwa sababu kama angezidiwa angeshindwa kujiokoa. Maji yalikuwa ni makubwa, kina kirefu, hapana budi walihitaji msaada wa haraka, na ndio maana tukachukua jitihada hizo za haraka kufika kwenye eneo la tukio. Ningewataka sana wananchi tuwe makini na swala zima la life jacket. Life jacket. Life jacket ni kitu cha msingi sana. Kila mmoja akiwa na life jacket unakuwa na uhakika hata kama utaelea utakuja kuokolewa, maisha yako yatakuwa bado yapo. Lakini kitendo cha kutokuwa na life jacket una risk. Ningewashauri wale manahodha mjitahidi sana kwa vyombo vyenu, muwe na akiba.
Nahodha wa chombo hicho kilichookolewa Ali Juma Ali ameshukuru kwa msaada mkubwa aliopatiwa na kikosi hicho mara baada ya kutoa taarifa za kupotea kutokana na dharuba aliyoipata akitokea Kipumbwi. Jumla ya wavuvi 11 wameokolewa wakiwa katika chombo kidogo chenye namba za usajili Z1677 Fidausi namba 3 akitokea Kipumbwi. Hamida Mohamed.